Ulimwengu wa kiroho. Siku ya leo unaenda kuthibitisha kwamba mama yetu ako na baraka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile mchungaji amesema, ikiwekwa itingizwe ijae, ile inatiririkana huko ni ya nani? Si ni yetu. Si ni yetu, tutapokea. Kwa hivyo tunaenda kupokea siku ya leo, na naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Nataka kushare neno kidogo sana kwa dakika kidogo sana, ili tukaweze kumalizia na ili tukaweze kurudisha ikipasa sauti kwa mchungaji. Nataka tusome katika kitabu cha Acts, Mitume tatu. Nitasoma kutoka mstari wa kwanza, lakini nitamuelezea mstari ambao nataka kuongea juu yake. Na unasema hivi: One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer, at 3 in the afternoon. Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight unto him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Sasa huu ndio mstari nataka kuongea juu yake. Then Peter said, "Silver or gold, or silver and gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ of Nazareth, stand and walk." Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwa sababu nimesema nataka kuongea mstari wa 6. Hii historia ya huyu jamaa ambaye alikuwa kiwete mnaielewa vizuri, na mnajua kwamba vile Peter na Yohana walikuwa wakienda pale katika hekalu na wakapata huyu jamaa ambaye alikuwa amekaa pale siku mingi, na Biblia inatuambia kwamba alikuwa anapelekwa pale, alikuwa anaenda pale kila siku, na alikuwa anaenda pale kwa sababu alikuwa anaenda kuomba ili akaweze kupokea chenye atapewa na watu ambao walikuwa wanaenda pale katika hekalu. Na siku moja kama vile tumesikia, akawa ameenda pale, naye Peter na John wakawa wanaenda pale kanisani ama pale katika hekalu. Na kama kawaida yule mtu akatazama John na akatazama Peter, akawaambia kwamba nipeni chenye mimi mwenyewe nimezoea kupewa na wengine. Hapo inamaanisha kwamba alikuwa anapewa pesa kama wale watu ambao tunaona kwamba viwete wanaomba wakipewa. Lakini Biblia inatuambia vizuri sana, wakati Peter na John walipomwangalia, inasema kwamba walimwangalia straight kwa macho yake, wakaangalia yule kiwete, wakamwambia hebu tutazame. Wakaambia kiwete, hebu tutazame sisi. Kiwete naye Biblia inatuambia kwamba akawatazama, akaweka attention yake kwa John na kwa Peter. Na mstari wa 6 inasema hivi, Peter na John wakamwambia hivi, dhahabu na fedha tunaweza kuwa hatuna, lakini chenye tuko nacho ndicho tutakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu, tumekuja kukuambia namna hii. Inawezekana tukikuangalia kwa jumla kama mwanadamu, inawezekana tukikuangalia kama vile tunakujua, pengine fedha na dhahabu unaweza kuwa hauna ya kutusaidia, lakini chenye uko nacho, na kwa sababu tunajua kwamba uko na kitu, hicho ndio tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio tunataka. Tunaweza kuwa tunataka makubwa, tunaweza kuwa tunataka mambo mingi sana. Kama mimi ningekuwa mtoto na huyu ni mama yangu, pengine ningemwambia nahitaji kuku za mayai, kwa hivyo nigawie kama 100 kwa sababu niko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hiyo haiwezekani. Inawezekana hiyo ni ngumu kwake, lakini kwa sababu tunajua kwamba kuna kitu ambacho umebeba, kuna kitu ambacho uko nacho, kama vile Petro na Yohana waliachilia chenye walikuwa wamepokea kutoka kwa Yesu. Hiyo ndio tunataka uachilie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke kwamba hawa jamaa na mitume wengine, wakati mwingine Yesu aliwaambia kwamba hivyo mnaona nimetenda na mambo ambayo mnaona nimetenda mpaka miujiza, mtakaponiamini, mtakapokubali kunifuata, mtakapoamini kwamba mimi ndiye nilikuwa na mimi ndiye nimekuwa na nyinyi, mtatenda makubwa kuliko yale ambayo nimetenda.
Kwa hivyo Yohana na Peter walipokea kutoka kwa Yesu chenye pengine hakingeweza kuonekana na watu wengine. Pengine walikuwa nafikiria kwamba hao watu wakati Yesu alikuwa anaongea juu ya baraka na kupokea, walikuwa nafikiria watapokea mambo makubwa. Pengine wakati huo walikuwa wanatumia mafarasi, walikuwa wanatumia magari ya wakati huo, na pengine hawakuwa nayo. Pengine tukiangalia mama yetu siku ya leo, tunaweza sema kwamba pengine tunapofikiria katika mtu kuna kitu ambacho hatuoni ndani yake. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho alipokea, na hicho ndicho tunataka tupatie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni baraka. Peter walitumia maneno wakasema, in the name of Jesus, katika jina la Yesu wa Nazareti, amuka na uende. Bwana Yesu asifiwe. Naye kiwete alisimama, akasimama, akarukaruka, miguu yake ikapona, mwili wake ukapona na akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu, tumekuja kukuambia namna hii. Unaweza kuwa haujui, unaweza kuwa unashangaa ni nini hiki kinafanyika, yani hawa watu wanakuja. Kama mwanadamu unaweza fikiria, are these people really genuine? Wako genuine? Wako genuine ama ni kujifanya wanajifanya? Tumekuja kukuambia maybe haujui, but we know. Tunajua. Tunajua kuna kitu uko nayo. Tunajua you are just one word. Kuna kitu iko ndani yake. Kwa hivyo hiyo kitu ndio tunataka siku ya leo. Kama vile Peter waliwaambia, chenye tuko nacho ndio tutakupa. Tunataka baraka ya siku ya leo. Tumekuja sauti yako tu peke yako. Peke yake unene tu. Hatutaki kuku, hatutaki sufuria, hatutaki kukatiwa mandizi. Tunataka tu maneno ambayo inatoka katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua kwamba umebeba kitu. Na ukiona watu wamekuja, wengine mimi unajua nimesema mimi ni wa nyumba hii. Si niko na historia. Si niko na historia. Ukiona wakati watu wanakuja, wanakuambia, wengine wanakuambia the same wale walikuwa nyuma wakakwambia, hata kama hujijui, mama yangu ningetaka ufanye namna hii. Ujue kwamba kuna kitu watu wanatafuta, kuna kitu kinatafutwa ambacho pengine kimekosekana mahali pengine, na hapa kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuke. Kwa hivyo hicho kitu, na hiyo ni baraka. Naongea hiyo ni baraka. Hebu nimwambie, watu wanafikiria baraka ni kubarikiwa na mambo makubwa. Kama vile nimesikia kwamba mtu anaweza chukua kitu akupatie. Neno la mdomo ambalo liko na imani ndani yake lina shida, hayo makubwa yanaonekana kwa macho. Kama Petro wangekuwa na pesa, pengine wangekuwa na 1000, wangepatia huyo kiwete, na baada ya dakika kidogo, kesho hiyo kiwete angekuwa hapo akiomba. Lakini kwa sababu walikuwa na urithi mwingine ambao walikuwa wamepokea kutoka kwa Yesu Kristo. Mama, tumekuja kukuambia kwamba uko na urithi wetu ambao ulipokea kutoka kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo urithi ambao ulipokea kwa ndugu, tunataka uinene kwa maisha yetu, nasi tupokee, na hatutaomba tena, tutatembea na miguu yetu tukajitafutie na huko. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tumekuwa viwete kwa miaka mingi. We have been beggars for some, maybe for some time, hata kama sio years, for some time. Si ni kweli? Hatutaki kuwa beggars tena. We want our feet to stand and walk. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji miguu yetu sasa isimame na itembee. Mama, tunakuambia kwamba uko na urithi. Unaweza kuwa huko unajua, unaweza kuwa kwamba kuna mtu alikuambia, lakini hiyo urithi ulipokea kwa baba yetu Ndung'u ndio tumekuja kuchukua, na ni urithi wa maneno ambao utatamka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki kuendelea, nataka tusome katika Job. Job nikimalizia Job 42, Job 42, Job 42. Hebu tusome kutoka mstari wa 7 ili niweze kumalizia haya maneno. After the Lord had said these things to Job, he said to Eliphaz, the Temanites, I am angry with you And your two friends, because you have not spoken the truth about me, as my servant Job has. So now take 7 bulls and 7 lambs and go to my servant Job and sacrifice a burnt offering for yourself. My servant Job will pray for you, and I will accept his prayer and not deal with you according to your folly. You have not spoken truth about me, as my servant Job has. So Eliphaz the Temanites, Bildad and Shuhites, and Zophar the Naamathite did what the Lord told them, and the Lord accepted Job's prayer. Mstari wa 10 nasema hivi, kwa sababu pia nataka kunenea mama yetu anaposimama, atakapokuwa akisimama. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba pia mnaelewa historia ya Job na hao marafiki wake. Ilifika wakati ambapo Mungu alinena na hao marafiki wa Job akawaambia kwamba nyinyi hamjakuwa waaminifu kama Job, kama vile amekuwa. Na kama vile hamjakuwa waaminifu na mmetenda ubaya mbele zangu, ninawaambia hivi, chukueni dhabihu zenu, muende kwa huyu mtumishi wangu Job, muende mtoe dhabihu zenu kwake, alafu atawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema kwamba atakapowaombea mimi nitakubali maombi ya Job. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mtu na mtu. Mungu akusema kwamba na mimi nitasikia maombi yenu. Alisema nitasikia maombi ya nani? Ya Job. Alimwambia hivi, endeni kwa huyo mtumishi, endeni kwa huyo ndugu, endeni mtoe dhabihu zenu, na mtakapotoa dhabihu zenu atamuombea, na akimuombea mimi nitasikia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 unasema hivi, kwa sababu pia nitaongea hapo kidogo. Mstari wa 10 unasema hivi, naye Job alipowaombea na Mungu akasikia maombi yake, pia yeye, sasa tuko kwa Job, pia yeye God restored him. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alirejesha Job baada ya kuombea hawa. Kwa hivyo maombi ya hawa ikijibiwa, naye Mungu akaona kwa sababu huyu amekubali kuombea hawa, nami nitamjibu maombi yake. That's what happened for Job to be restored. Hivyo ndivyo kulifanyika Job hawe restored. Ilibidi aombee hawa, awabariki. Alipowabariki naye sasa Mungu akasikia maombi. Kwa sababu hivyo ndivyo mstari wa 10 nasema hivi. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as before. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mama yetu inaenda kufanyika katika maisha yako. The moment you release our blessing, because they are ours, ni zetu. Hizo baraka ni zetu. The moment you release that blessing to us, even you and your family, you are going to get restored. Unaenda kuwa restored tena. Unaenda kuwa mahali ambapo palikuwa pamebaki. Hata wewe kilio ambayo umelia, pengine ukauliza Mungu ulienda wapi wakati nilikutafuta ukapatikana? Siku ya leo Baba ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Job alikuwa amelia wakati mwingi, lakini alipoomba baraka kwa hao watu watatu, naye Mungu akamsikia, akarudisha maisha yake, akabarikiwa zaidi ya vile alivyokuwa amebarikiwa. Mama, unaenda kubarikiwa. Mama, unaenda kubarikiwa. Baada ya hii mikutano unaona ikikuja kuomba baraka, it's not in vain. Release the blessing ambao umepewa na Mungu kwa moyo mkunjufu. The moment you do that, I'm telling you, I'm telling you, na tunamwambia siku ya leo, you are going to be get restored again. Bwana Yesu asifiwe.
Anaenda kubarikiwa tena. Ombi ambao umeomba miaka mingi. Maybe you never knew maombi yako itajibiwa kwa njia gani. You never knew. Ulikuwa unauliza, na Bwana unaweza nijibu maombi kwa njia gani? Maombi yako yanajibiwa baada ya kuachilia baraka kwa marafiki zako, kwa wale ambao wanakuja kukuita baba, mama ama baba, kwa sababu unaweza simama kwa viti zote mbili. Wale ambao wanakuja kukuita mama, tumekuja kwa sababu tunahitaji baraka ya mdomo wako. Ninakuomba tu, tayarisha moyo wako, tayarisha moyo kutoka ndani, achilia baraka, na nitatumia hiyo neno kwa upendo.